Mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa kujifunza hatua za utayarishaji wa kipindi cha redio. Leo tutajifunza kwa nini tunatakiwa kusikiliza kipindi mara tu baada ya kurekodiwa. Utakuwa nami Ashura Mrisho. Kusikiliza kipindi mara tu baada ya kurekodi ni hatua muhimu ya utengenezaji wa kipindi cha redio. Ili kipindi kiwe kizuri, ni lazima watayarishaji wa kipindi wasikilize jinsi sauti inavyosikika, matamshi ya maneno na ufasaha wa lugha kabla ya kuhaririwa.
Dear listener students, which of the following metals is the best conductor of the heat? Iron, silver.
Pia watayarishaji ni lazima wasikilize muunganiko wa sentensi na usahihi wa maudhui ama ujumbe husika.
Molecule that is negatively charged are known as.
Endapo moja ama yote kati ya hayo hayakuwa sahihi, kipindi kitarudiwa chote ama sehemu ambazo zinahitaji masahihisho. Kurudia kurekodi kipindi ni hatua inayoleta usahihi na uzuri wa kipindi, na ni rahisi kwa vile wahusika wote wanakuwepo na wanakuwa na hamasa, uzoefu na umakini. Pia hatua ya kurudia kurekodi inaokoa muda na inatoa nafasi ya matumizi mazuri ya rasilimali watu. Lakini pia kipindi kinaposikilizwa kikawa sahihi na fasaha, hatua inayofuata ni kupelekwa kwa mhariri. Mpenzi mtazamaji, leo tumezungumzia umuhimu wa hatua ya kusikiliza kipindi mara tu baada ya kurekodi. Vile vile tumezungumzia
Now it's the time for them to introduce themselves, starting with the students from Bwejuu Secondary School.
Ndiyo, tumezungumzia umuhimu wa kurudia kurekodi kipindi mara baada ya kusikiliza kipindi. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapa. Usikose kufuatilia kipindi kijacho ili uweze kujua hatua nyingine muhimu ya utayarishaji wa kipindi cha redio. Basi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram KMEC_Zanzibar1, YouTube Kwarara Media Education Center na katika mtandao wa Facebook ni KMEC. Ulikuwa nami Ashura Mrisho. Kwa heri.